Ni katika mwendelezo wa ziara yangu ya shina kwa shina. Leo nilikuwa shina namba 1 katika tawi la Kaloleni Magharibi, na lengo ni kuwafikia wananchi pale waliko, badala ya wananchi kutufuata sisi kule tuliko. Tumeongea na wananchi wa shina namba 1 chini ya ubalozi wa Hawa Mnyawi, na wamesema kero mbalimbali, kero kubwa ikiwa ni maji. Maji yanakatika mara kwa mara, basi tumewaelekeza watu wa AUSA watatue kero hiyo, na wananchi wanapata faraja sana kwa vikao vya namna hii. Kwa hiyo mimi niseme ziara yangu bado inaendelea, na lengo ni hilo hilo, kuwafuata wananchi mahali waliko, kutatua kero zao, lakini pia kuangalia uhai wa chama kwa ujumla. Sisi wote tumefanya kazi iliyo nzuri, kazi iliyo njema, kazi ya kusikiliza kero ya wananchi, kazi ya kutatua kero ya wananchi.
Serikali ya mtaa Kaloleni Magharibi. Mwendelezo huu wa ziara ya Mheshimiwa Diwani ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Arusha unawafikia wananchi mahali ambayo inatoka kabisa midomoni mwao, sio ya kusikia. Kwa hiyo nimpongeze mstahiki meya ambaye ndio diwani wetu kwa ziara hii na ubunifu wake aliofanya katika hizi ziara, kwa sababu mengi anayaibua na mengi anayafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Brian Charles Numbi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Kaloleni Magharibi. Leo ulikuwa ni mwendelezo wa ziara za Mheshimiwa Mstahiki Meya Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe katika mashina ndani ya kata yetu ya Kaloleni. Na leo tulikuwa katika shina namba 1 Kaloleni Magharibi, na pia nimefurahi sana kwa mwitikio mkubwa wa vijana wenzangu katika shina hili la namba 1. Mheshimiwa Meya amegusia katika swala la hususan swala la miradi ya vijana, ambayo pia tunachofahamu kuna mradi wa bonde la Mto Naura ambalo la ufugaji samaki. Pia Mheshimiwa Mstahiki Meya ameliongelea hilo, pia ameliongelea masuala ya mkopo, maana sisi vijana ndo jeuri ya chama na vijana ndio katika chama chetu cha Mapinduzi tunasema UVCCM ni tanuri la kuoka viongozi. Kwa hiyo tunamuomba sana mheshimiwa azidi kutushika mkono na kutuendeleza vijana ili vijana tuweze kupanda kiuchumi na tuweze kuwa financially stable.
Mimi naitwa Willy Thomas Kamtoni. Kwa kweli tumefurahi sana na wananchi wamechukulia hili jambo kwa shukurani kubwa kwa meya kutukumbuka na kutuahidi ataendelea kutembea na kusikiza kero zetu ambazo zilikuwa zinatusumbua kwa muda mrefu. Tumeshukuru na tulikuwa tunaomba azidishe bidii ya kusikiza kero za wananchi.
Asante. Kwa majina naitwa Zuhura A. Spata, ni mjumbe wa serikali za mitaa Kaloleni Magharibi. Tumefurahi sana leo Mheshimiwa Meya amekuja kufanya kikao kwenye shina letu namba 1. Tunashukuru sana na tunamshukuru Meya aendelee kwa mwendo huo huo, kwa sababu vikao hivi anavyofanya kwenye kila kata vina manufaa kwetu. Na kutokana na nini, Meya anakuja kuangalia kwanza uhai wa chama, anakuja kuangalia pia wananchi, manake sio chama peke yake, ni serikali. Anaweka, yani wananchi wanauliza maswali.
Tukienda katika mipango yote, uwezeshaji wa vijana tunaona maendeleo yapo. Tukienda kwenye mpango wa miundombinu tunaona miundombinu ipo, barabara zinaanza kujengwa. Kwa mfano barabara ya Mianzini ya kwetu inaendelea kujengwa, mkandarasi yuko site. Ukiangalia barabara ya kwetu ya Iliboru kule imeshakamilika, tuna lami kule. Kuna taratibu nyingine za barabara kuanzia Kaloleni Mashariki kule zinaendelea. Hiyo yote ni kwa mipango ya miundombinu. Tukija kwenye afya, tunaona pale kituo chetu kuna majengo yanaendelea kuongezwa ya vipimo, na japo kama kuna changamoto ndogo ndogo basi hizo ni ndogo ambazo zinajitokeza, lakini kuna mtambo utawekwa pale wa huduma za kiafya, na nafasi hiyo ni ya kwetu sisi wana Kaloleni.